Napenda kuanza na ujumbe wa sehemu niliyoianza Jumapili iliyopita. Jumapili iliyopita topic tuliyokuwa tumeanza nayo ni I hate how you make me feel, au nachukia sana namna unavyonifanya nijihisi. Tukaweza kuangalia maandiko na sehemu za muhimu na kuweza pia kuangalia namna ambavyo Mungu alikuwa anatengeneza kanisa ambalo kupitia Yesu kuna aina ya kanisa alikuwa analihitaji. Na kwa sababu hiyo Yesu akaja duniani, akazaliwa, akapita kwenye aliyoyapitia, hata akauawa. Yote hayo ilikuwa ni setup kwa ajili ya ukombozi wa kila mwanadamu atakayeipokea injili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niseme tena, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu hiyo kazi ambayo Yesu aliifanya ilikuwa ina lengo la kulisimamisha kanisa, aina ya kanisa ambalo yeye Yesu alilitaka. Na tutakwenda kuangalia mambo machache. Tapenda twende tukaangalie maana za maneno machache ambayo tuliangalia Jumapili iliyopita, maana zake, halafu tutasoma mistari ambayo ni muhimu. Lakini kabla hatujasoma maana kwanza, hebu tuangalie mistari ambayo tulisoma Jumapili iliyopita, na tutakwenda kuangalia moja kwa moja mistari michache ya muhimu sana ambayo itakuwa ni sehemu ya somo letu la leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitabu cha Yohana sura ya 17. Kitabu cha Yohana sura ya 17 tutakwenda kusoma kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea kuruka kidogo kwa sababu ya muda. Tuangalie kwanza msingi wa neno letu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uko hapa ndani ukisikia Bwana Yesu asifiwe sana, hebu itika kidogo niweze kusikia kama uko hai. Haleluya.
Amen.
Hebu muangalie jirani yako, kama ni mbele au nyuma, muangalie jirani yako afu mpungie mkono tu hivi.
Amen.
Haleluya. Manake kwa sababu ya COVID tunaishia kupungiana mikono, lakini tuko ndani ya mahali patakatifu, tunamwamini Mungu atatulinda mahali hapa. Haleluya.
Hallelujah.
Wiki nzima tunakuwa na maombi hapa, kuombea mahali hapa na kupadedicate mbele za Bwana, ili kijidudu kikiingia hapa hakuna ambaye atakamatika katika jina la Yesu Kristo. Kinakufa kama kilivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu hatujui, tunamshukuru Mungu kwamba anaendelea kutulinda, tunaendelea mbele na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mama anasema nichanganye na Kiingereza kwa sababu ya wageni tulionao asubuhi ya leo. Ninaamini na Kiswahili unakifahamu pia. Haleluya. Lakini Kiingereza zaidi, si ndio? Amen, amen. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inatuambia Yesu anazungumza maneno ya muhimu sana, kitabu cha Yohana sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza.
Hallelujah.
We're going to see what Jesus actually was intending, or what Jesus had in his mind to establish a kind of a church that was in his heart according to God his Father. Tunaangalia vile ambavyo Yesu alikuwa anatengeneza kanisa sawa sawa na vile ambavyo Mungu alitaka. Tulikuja kuona ya kwamba kanisa ambazo Yesu alikuwa anajenga sio sawa sawa na kanisa ambalo sisi wanadamu na wachungaji wa kisasa tunajenga. Kuna utofauti mkubwa, na huo utofauti unaleta hatari ya sisi kukataliwa siku ile mbele za Mungu. Lazima tujichunguze kuangalia aina ya Ukristo tulionao. Ni Ukristo ambao Yesu alikuwa anafundisha au ni Ukristo ambao wachungaji tunafundisha sasa hivi? Kuna aina za Ukristo, versions mbalimbali za Ukristo, lakini lazima turudi kwenye Ukristo ambao Yesu alikuwa anautaka. Hebu nisikie vigelegele na makofi kwa Yesu. Vigelegele, vigelegele. Haleluya. Nimesema haleluya.
Tusome kuanzia mstari wa kwanza. Taomba mama anisaidie kusoma. Taomba mama anisaidie kusoma, nimpatie mic. Thank you so much. Mama atakwenda kusoma.
Nitasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika.
Ndio. Ndio. Aha.
Mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe.
Ndio. Ndio.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Aha. Ndio.
Na uzima wa milele ndio huu.
Sikiliza, na uzima wa milele ndio huu. Haya ni maombi Yesu anaomba. Haya ni maombi Yesu anaomba. Anasema maneno mazito ya muhimu sana katika maombi kwamba umenipa hawa ili mambo haya mawili wayajue. Endelea. Moja.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe,
Aha. Moja, wakujue wewe. Yaani katika maisha yetu kama Wakristo, ukikosa bidii ya kutafuta kumjua Mungu wa mbinguni na kumwelewa, unabaki kuwa Mkristo unayefuata dini. Dini. Wa pili, endelea.
Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Aha. Pia wamjue Yesu Kristo uliyemtuma. Haleluya, haleluya. Haya ni mambo mawili ambayo Yesu mwenyewe aliyaomba. Haijalishi dini yako ni dini gani, haijalishi kanisa lako ni kanisa gani, kazi mbili tumepewa kubwa za kuwafundisha Wakristo wamjue Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Haleluya, haleluya. Sasa katika kuyakamilisha hayo, aliendelea kuomba maombi mengine ambayo yalikuwa yanahitaji kulifikisha kanisa mahali pazuri, lakini shetani amesimama kulipinga kanisa tangu mwanzo. Hebu tuangalie maneno ya Mungu tena katika maneno ambayo nimetaka tuyaangalie kwanza, tafsiri za maneno ya muhimu sana. Napenda tuangalie tafsiri za maneno sana ya muhimu sana hapa kwa ajili ya muda kukimbia. Tuangalie tafsiri za maneno machache hapa ya muhimu sana. We're going to look into a few definitions. A few definitions. We're going to look into the word acquaintance. The word acquaintance. Acquaintance. The word acquaintance. Nataka tujue haya maneno mawili. Acquaintance na neno know. I need more volume here. Can hear myself. Tunasoma. Acquaintance is a person that you know slightly. Unasikia hilo neno? Watu wa Mungu, mnalisikia neno hilo?
Do.
Are you with me?
Yes.
Come on, are you with me?
Yes.
Everybody with me?
Amen.
Acquaintance is a person that you know slightly, but who is not your close friend. My point there, before I read next statement, next sentence, is the difference between the word acquaintance and the word know. To know somebody is not the same as to be acquainted with somebody. With me? Are you with me? Stay awake. Amen. Acquaintance is a person that you know slightly. We should not acquaint ourselves. No, we should. No, we should not acquaint ourselves with the Trinity.
Because acquainting ourselves with the Trinity is knowing God the Father slightly, knowing God the Son slightly, and knowing God the Holy Spirit slightly. Hatupaswi kumjua Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu juu juu. Haleluya. Haleluya. Nimesema haleluya. Hebu niwasikie tena. Haleluya.
Hallelujah.
Hebu niwasikie tena. Haleluya.
Hallelujah.
Nataka ku make sure we have enough volume there, Joe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuelewa maana ya maneno. Neno la pili ni neno know. To know something. The definition here, the word know means to be aware of someone or something through observation, inquiry, or information. Thank you so much. You have to develop a relationship with someone through meeting and spending time with them. Be familiar or friendly to that person. To know is to be aware of something through observation, inquiry and information. Kwa lugha nyingine, unahitaji kumjua mtu, unamjua mtu kwa kuchunguza, to observe, unachunguza, inquire, unatafuta kuuliza, una inquire pamoja na kupata information. That's how you get to know somebody. Na haya ni maneno ambayo Yesu kwenye maombi anazungumza, anasema wakujue wewe Mungu wa kweli na mwanawe Yesu uliyemtuma. It is our responsibility kumjua Mungu. Sasa check this out. Hapa ndani tunawajua wake zetu na wake zetu wanatujua sisi. Nazungumzia wale ambao wameoa au kuolewa. Na pia tulipokuwa nyumbani tuliishi na ndugu zetu, tuliwajua na walitujua. Ni vigumu sana kumjua mtu vizuri kama huishi naye.
So right.
Ni vigumu sana kumjua mtu kama huishi naye. Ni vigumu sana kumjua Mungu kama huishi naye. Ni vigumu sana kumjua Roho Mtakatifu kama huishi naye. Ni vigumu sana kumjua Yesu kama huishi naye. Sizungumzii tunayemwimba kwenye nyimbo, sizungumzii tunayemhubiri kwenye mahubiri. Hapana, hapana. Tunaweza tukahubiri sana kuhusu Yesu, ndio. Tunaweza tukahubiri sana kuhusu Yesu, tunaweza tukaimba sana kuhusu Yesu. Sizungumzii huyo wa kuimba na kuhubiri, nazungumzia Yesu anayeishi moyoni na unamsikia anaishi moyoni, sio yule Yesu wa kuzungumza midomoni na ndani hayupo. Leo tuna kanisa ambalo Yesu bado anatamani libadilike. Leo tuna kanisa ambalo Yesu bado anatamani libadilike, liwe vile ambavyo alikusudia. Mungu atusaidie sana. Nimesema Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Sasa niende neno la pili la mwisho ambalo linanipeleka kwenye my talking points before I finish. Neno la mwisho, leaven. Neno la mwisho, naweza kupata kitambaa pia? Thank you so much. Neno la mwisho ni neno leaven. Hili neno leaven, thank you so much. Hili neno leaven ni neno ambalo tunalikuta katika maneno ya Mungu wakati Yesu anazungumza kuhusu Mafarisayo na Masadukayo. Na ili tuweze kuelewa Vizuri, hebu tusome kwanza ndipo tuweze kuelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tuangalie vizuri kwa undani kitabu cha Mathayo sura ya 16. Kitabu cha Mathayo sura ya 16. Mama atanisaidia kusoma kuanzia mstari wa 5. Naomba tusikilize kwa makini, tuangalie maana ya hili neno, halafu tutakwenda pia kuangalia Mafarisayo na Masadukayo ni watu gani. Hebu tusome.
Nao wanafunzi wakaenda hata ng'ambo, wakasahau kuchukua mikate.
Nao wanafunzi wakaenda mpaka ng'ambo, wakasahau kuchukua nini?
Mikate.
Walikuwa wanatembea na Yesu wakati huo. Kwa njaa ikigonga inagonga kweli, na wanaisikia. Haleluya, haleluya. Kwa sababu Yesu alikuwa anatembea nao, alikuwa anafanya mambo mengi sana katika ulimwengu wa roho. Sasa hapa panafurahisha kidogo, wakawa wametembea bila mikate. Tuendelee.
Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo.
Aha. Okay. The volume is good, eh?
Aha.
Anasema hivi, Yesu akawaambia, kumbuka mstari wa 5, wakawa wamesahau nini?
Mikate.
Sijui kwa nini waliamua kuandika huo mstari, lakini nitakuja kujifunza baadaye. Unaweza kuwa unatembea mwilini kiasi kwamba ukiulizwa swali unashindwa kuconnect rohoni. Wamejaa mikate, lakini sio mikate tu, kuna mambo tu ya nje yanawazingira, na sio kwa ubaya. Wakati mwingine tunazingirwa na mambo mengi yanatujaa kwenye vichwa, unashindwa kujua ushike wapi, unabanwa na hili, unabanwa na lile, una mawazo mengi. Labda mke uliyemwoa au mume aliyekuoa, unaanza kugundua ni mjanja mjanja, ni muhuni, unaanza kujua ana mbinu zake. Sasa unaanza kujiwaza, umeshazaa naye mtoto mmoja, labda watoto wawili, unaanza kujiuliza itakuwaje sasa. Mambo mengi, unamfuata Yesu lakini huwazi Yesu. Unamfuata Yesu lakini unasongwa kama miiba, unasongwa na mambo ya dunia, unasongwa na matatizo, unasongwa na mambo mbalimbali. Walikuwa wanasongwa na vitu, wakawa wamekumbuka kwamba hawajabeba mikate. Mstari wa 6, Yesu akawaambia,
Angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo.
mpaka hapo kwanza anaanza anawaambia, ninyi vijana wangu, beware, beware, jihadharini, mwe waangalifu, jilindeni na chachu. Moja, chachu. Mbili, chachu ya kina nani?
Mafarisayo
Chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Mpaka Yesu anasema maneno na tahadhari ya namna hii. That means it is very, very, very serious. Hili ni jambo linaogopesha sana, kwamba anawaonya, anawaambia muwe waangalifu sana na chachu. Tunapoendelea mbele tutazidi kuona hatari ya chachu. Wengi tunafahamu chachu tayari. Endelea mstari wa 7.
Wakabishana wao kwa wao wakisema, ni kwa sababu hatukuchukua mikate.
Sikia sasa, anawaonya kwanza. Mstari wa 5 unasema walienda wakasahau.
Mikate.
Halafu anawaonya kitu cha rohoni, anawaambia jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo.
Jeez.
Jilindeni na maneno ya uchochezi, jilindeni na maneno mabaya, jilindeni na maneno ya sumu. Naomba mnisikilize watu hapa ndani na wa Facebook, niwaambie kitu kimoja. Yesu, Jesus knew so many accusations that were going around in the city about himself.
My goodness. My goodness.
Jesus, hear me, people of God, hear me, people of God, hear me. Nisikilizeni watu wa Mungu. Yesu alikuwa anajua umbea, maneno ya uongo yaliyokuwa yanasambaa sambaa kwa watu. Alianza kuona dalili fulani, akaanza kuwaonya wanafunzi wake, anasema jilindeni, jilindeni na chachu. Tena sio chachu tu, ni chachu ya watu gani? Viongozi. Jilindeni na chachu ya wale watu mnaowaona ni watu wa maana. Jilindeni na chachu ya wale mnaowaona wana akili. Kwa sababu ya muda mdogo siwezi kwenda huko, lakini tafsiri ya neno Farisayo ni mtu aliyesoma
Yes.
na anajua sheria, halafu kaneno kabaya, ana influence.
Yes. Yes, Pharisees. Yes.
Mnanisikia?
Ndio.
Wamesoma,
Ha.
wanajua sheria, halafu wana influence. Tafsiri nyingine anasema they were powerful people,
Ndio.
walikuwa na nguvu, halafu walikuwa na ushawishi.
Yes.
My God, are you hearing me?
Yes.
Oh yes.
Jamani, mnanisikia?
Yes.
Umejioea kasichana kako kazuri, mnatulia, hamna tatizo. Umekatoa Afrika hakana shida, kamekuja hapa Ulaya, mnakaa vizuri. Ngoja aje Farisayo, ngoja aje mtu wa chachu. Kale kale kabinti kako anaanza kukaingizia chachu.
Church.
Nani? Dada mapapai. Dada watermelon. Hivi unajua mme wako wakati hapa Marekani mwaka ule mme wako, mwaka ule mme wako, mwaka ule unajua mume wako mwaka ule. Nakwambia kuna watu wana chachu sio mchezo. Na chachu kazi yake ni kujenga au kubomoa.
Kubomoa.
Tofauti ya kanisa la leo na kanisa ambalo Yesu alikuwa anajenga. Tutaenda tutaangalia vitu fulani. Akawaambia watch out. Hawakuelewa. Mstari wa 7 wanasema eti wakaanza kubishana. Imagine. Anawaambia jamani, angalia kuna chachu moja mbaya sana kutoka kwa Mafarisayo. Wanaanza kubishana wakisema ni kwa sababu unajua nini anatuambia hivyo? Kwa sababu hatukubeba mikate. Kwa sababu hatukubeba mikate. Huh? Are you with me? Done.
Yeah.
Hatukubeba mikate. Let's go. Mstari wa 8. Mstari wa 8.
Naye Yesu akafahamu akawaambia,
Na Yesu akafahamu akawaambia,
mnabishana ninyi kwa ninyi,
mbona mnabishana ninyi kwa ninyi jamani? Mnataka kuuana.
enyi wa imani chache, kwa sababu hamna mikate?
Mnabishana kwa sababu hamna mikate. Mimi nazungumza kitu kingine, nyie mnabishania mikate. Ha! Mstari unaofuatia, sikiliza.
Hamjafahamu bado, wala hamkumbuki ile mikate mitano kwa wale 5,000 na vikapu vingapi mlivyoviokota?
Endelea.
Wala ile mikate 7 kwa watu 4,000 na makanda mangapi mlioyaokota?
Kwanza anawashangaa wanavyowaza kuhusu mikate na wanatembea na mtengeneza mikate. Halo.
Yes.
Yaani wewe unahangaika namna gani ujizatiti, namna gani ujilinde. Unatembea na barakoa, si ndio? Unajua inabidi uvae barakoa.
Ndio.
Unatembea mbili mbili, kama ukiwezekana unapanga mbili pale. Nawaza mikate.
Halafu unatembea na mtengeneza mikate, unatembea na mponyaji aliyeko ndani, unatembea na Yesu mlinzi, unatembea na Yesu anayeweza kuponya magonjwa yote, unatembea na Yesu anayelinda hata waliokunywa sumu haikuweza kuwagusa kwa jina la Yesu. Unatembea unawaza namna gani utakuwa unavaa barakoa hizo maski, unavaa hata mbili mbili, halafu unatembea kama unanyata, mtu akikusogelea, usinisogelee bwana, usinisogelee, usinisogelee. Nakwambia hii kitu imekuja itakumba wa kuwakumba, na wengine hata kama itawapata, kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo haitawapeleka popote. Watakohoa mara mbili tatu wataitema, watakohoa mara mbili tatu wataitema, watapiga chafya mbili tatu wataitema, haikamati, kwa sababu Yesu atakusaidia kwa jina la Yesu. Piga makofi Yesu, piga makofi Yesu na vigelegele. Haleluya! Vigelegele vyenu leo betri ziko down. Vigelegele vyenu leo betri ziko down. Sio mlipiga sana betri imene. Hebu turudie tena. Vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu. Haleluya! Hebu nyosha mkono wako mbele hivi. Tamka kwa nguvu. I think that mic works, right? Give them volume. Nataka useme hivi. Sema kwa jina la Yesu, mic yako.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wewe corona, ninakutamkia maneno ya laana, ninakulaani, ninakukemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe corona, ninakutamkia maneno ya laana, ninakulaani, ninakukemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka nyumbani mwangu, toka mtaani kwangu, toka kazini kwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka nyumbani mwangu, toka mtaani kwangu, toka kazini kwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Come on, come on, kwa jina la Yesu. Sema achilia, achilia, sema kufa, sema kufa, sema kufa kwa jina la Yesu.
Achilia, achilia, kufa, kufa, kufa kwa jina la Yesu.
Piga Mungu makofi na vigelegele. Haleluya. Sasa Yesu kawaambia, mnatembea mnawaza mikate, yani mmesahau mikate ndio itengeneza jamani. Samaki wawili na mikate mitano mmesahau. Mnatembea na mtengeneza mikate. Unajua uzuri wa Yesu ndio huo. Hakuna kitu kizuri kutembea na mtengeneza mikate bwana. Hakuna kitu kizuri kama kutembea na mtengeneza opportunities. Hakuna kitu kizuri kama kutembea na connector. Hakuna kizuri kutembea na mtafuta mke wako, anayejua mke wako au mume wako alipo. Huhitaji connections zingine, namna gani uconnect ili uweze kupata mchumba au mke mahali fulani. Unabidi upitie kwanza hivi, upitie huko, uongee na fulani, akuunganishe na fulani ili uweze kumpata. Ukiweza kukamata mtengeneza mikate, ukaweza kutembea na mtengeneza miujiza, ukaweza kutembea na Yesu, anajua unachokihitaji kilipo. Haleluya!
Hallelujah.
Nimesema haleluya.
Hallelujah.
Magonjwa yanakusumbua, mwite Yesu, ndiye mponyaji. Watu wanakusumbua, mwambie Yesu shida zako. Kazi ndio nakusumbua, mwite Yesu. Yeye ni funga kazi, yeye ni mzimishaji mambo, yeye ni mpigaji, yeye anakemea. Haleluya!
Hallelujah.
Nimesema haleluya.
Hallelujah.
Bosi anakusumbua kazini, bosi anakuoneaonea kazini, bosi anakuoneaonea kazini. Hamjui Yesu, hamjui Yesu wako, nakwambia hamjui Yesu. Yesu ni kiboko.
Ndio.
Unaweza kuwa bosi leo, kesho kawa nini? Tuseme neno la Kimarekani, unemployed. Nacheza wewe. Unaweza ukawa bosi leo, kesho unemployed. Halafu ana style mbalimbali Yesu. Zinaniogopesha, si unajua? Anaweza akakufanya unemployed, Anaweza akakufanya unemployed bila kukunyang'anya kazi.
Oh.
Naomba utulie unisikilize, na karibia kumaliza. Jesus, with the power he has, he can make you unemployed even though you have a job. Yesu tunayemhubiri, Yesu wa kweli, anaweza akakufanya huna kazi hata kama unakuwa na kazi. Nimekuja kujifunza kwamba Mungu ana uwezo na anautumiaga kutumia uovu kukupiga wewe. Unanisikia? Kwa hiyo Yesu anayo nguvu kutoka kwa Mungu inayoweza kufanya mambo ya kutisha. Unaweza ukawa na kazi lakini afya ikakataa.
Kweli, kweli.
Unaweza kuwa na kazi lakini stress ikakufanya ukashindwa ku stay focused kazini. Unaweza kuwa na kazi, matatizo yakakusonga ukashindwa kuperform vizuri kazini.
Ni kweli.
Ukijua kumshikilia Yesu, shetani akikupiga na ugonjwa unalitia jina la Yesu. Shetani akikupiga na stress unalitia jina la Yesu. Shetani akikuvuruga na jambo unalitia jina la Yesu. Maana Yesu ndiye ambaye yeye anaomba, anasema Mungu, nawaombea hawa wakujue wewe na wanijue mimi, wajue mamlaka nilionayo, wajue nguvu nilionayo. Haleluya! Nimesema haleluya. Mstari wa 11, verse number 11.
Imekuwaje hamkufahamu ya kuwa si kwa sababu ya mikate naliwaambia, ila jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo.
Anarudia tena. Mguse jirani yako kwa mbali, tumwambie tulia, sikiliza sasa ujumbe. Mguse jirani yako kwa mbali, mwambie sikiliza ujumbe.
Sikiliza ujumbe.
Anawaambia imekuwaje hamkufahamu ya kuwa si kwa sababu ya mikate niliwaambia? Jamani, ile sentensi nimewaambia kule kwenye mstari wa 6, nilikuwa siwaambia habari ya mikate. Siwezi kuongelea mikate, mimi mikate ndio mimi mwenyewe. Nawaambia kitu cha muhimu sana. Anawakumbusha, anasema ila jilindeni na chachu ya Mafarisayo.
Mafarisayo.
Sasa tumalize kwa sababu muda umekimbia. I'm going to go straight to my talking points under the heading ya inayosema tofauti zetu katika kumjua Mungu ndio tatizo kubwa. Tofauti zetu katika kumjua Mungu ndio tatizo kubwa.
Yes.
And then we're going to go from one point to another as I close. Mungu atusaidie sana. Touch your neighbor, say neighbor, focus.
Focus.
Yohana sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7. Yesu anaomba, anasema maneno, anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Mkulima.
Anajieleza, anajieleza. Let's go to next and next and next. Point ya kwanza ambayo iko juu, Yesu alitaka tumjue Mungu Baba na tumjue Yesu. Haleluya. Lakini B, mitume ambao ndio walikuwa kama wachungaji wa kanisa la kwanza walikuwa wamemjua Yesu vizuri. Namba 2, walijaa Roho pamoja na wale waliookoka. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 9, Unaeleza, naomba unisikilize vizuri. Kazi ambayo mitume waliifanya, what the apostles did after they were instructed by Jesus to never go preach nowhere until the Holy Ghost has come upon them.
Jesus.
They obeyed the word and stayed together and waited on the fulfillment of the word, which was the coming of the Holy Spirit on them, the baptism of the Holy Spirit. Vilevile wasubiri kama Yesu alivyowaambia, kwanza wajae Roho. Kwa nini? Kwa sababu hatuwezi kumtumikia Mungu bila Roho wa Mungu. Now here's come the difference of our faith today. Kanisa leo na kanisa ambalo Yesu alilitaka, tofauti yetu iko kwenye namna gani tunamfuata Yesu. Kanisa la Yesu walikuwa wanajua umuhimu wa kujaa Roho Mtakatifu. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Walijua umuhimu wa kujaa Roho Mtakatifu. Hata the apostles, mitume walijua umuhimu wa kuhakikisha kwamba hawa wamejaa Roho, na baada ya kujaa Roho lazima cha pili wafundishwe. Kwa hiyo wakaanza kujenga kanisa ambalo msingi wake ulikuwa mgumu na wa muhimu. Let's go to next. Let's go to next. Next point, I mean. Kwa sababu walijaa Roho. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza utaanza kuona hiyo habari, the whole chapter, na sura ya pili the whole chapter. Nitakwenda haraka, lakini wewe hakikisha unaangalia haya kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa mwisho, na sura ya pili. La pili, kwa sababu walijaa Roho, unajua nini ilitokea? Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kama mnasoma pale, unaponisikia na nataka umalizie, nataka kusikia attention yako. Amen. Amen. Stay focused, stay focused. Hallelujah. Hallelujah. Nimesema hallelujah. Nimesema hallelujah. Kwa sababu walijaa Roho, ndio maana waliweza kudumu katika mafundisho ya mitume.
Ndio.
Usipojaa Roho hauwezi kudumu katika mafundisho tunayoweza kukufundisha.
Ndio. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kudumu sio maana yake kusikiliza. Kudumu ni kusikiliza na kutii na kujifunza na kufuata, kuishi. Thank you. Kwa sababu walijaa, because they were filled with the Holy Spirit, they were able to stay together in one accord. Waliweza kukaa wakadumu katika mafundisho ya mitume na pia ushirika. Ushirika wa kundi lolote ambalo Roho Mtakatifu hayumo, au Roho Mtakatifu wengine wanamtii, wengine hawamtii. Their days are numbered.
Na wachawi.
Nasema hivi, ushirika wowote, kundi lolote, umoja wowote ambao wengine wachache, mmoja anamsikia Roho Mtakatifu, wengine wote ni twende twende. Hebu sema twende twende, kwa sababu sema twende twende. Mmoja anamsikia Roho, wengine au kundi zima hakuna anayemsikia Roho, kwa sababu Roho sio wa machafuko. Kwa hiyo huwezi kukaa kwenye kundi linalotembea kinyume na Mungu halafu ukasema umejaa Roho.
Ni kweli.
Hauwezi. Ukimwona mtu yuko kwenye kundi, yuko kwenye kanisa liko kinyume na utaratibu wa Mungu, ujue huyo Roho Mtakatifu aliondoka. Taa ndani ilizimika. Roho Mtakatifu ni sensitive sana.
The Holy Spirit is very sensitive. Hawezi kukaa mahali ambapo kuna vurugu na uchafu na uzinzi na ulevi na mambo mbalimbali, uongo, ujanja ujanja, hawezi kukaa. Mnabaki mnaendesha kundi kwa ujanja ujanja. Mnanisikia? Ushirika, Roho akiondoka, au ushirika wachache wakishika roho, wengine wakamuignore roho, Mungu huwa anakuja katikati, anachukua wale walioignore roho, anawatoa. Mnanisikia watu wa Mungu?
Nakusikia sana, Pastor.
Mungu huwa hakubali kuwapoteza wale wanaotembea katika roho, wanaoenenda kwa kumfuata roho. Hakubali kuwapoteza. Huwa anaondoa wale wasiotembea na roho, maana ndio wajaza chachu, maana ndio wanasheria, maana ndio watu wenye influence, ndio watu wanaosikilizwa huko mtaani, wamejaa chachu. Hawezi kuwaacha watembee na wewe ukiwa umejaa roho.
Jesus.
Yaani dawa ya kuwafanya watu wakimbie, Gladys, jaa roho tu.
Pray. You are filled with the Holy Ghost. Jesus.
Ukitaka watu, if you want people to filter themselves, you hear me?
Yeah. Yeah.
If you want people to, Egidia, if you want people to filter themselves out, endelea tu kujaa roho mama, endelea tu kujaa roho, wanadondoka mpaka unasikia raha. Inasikitisha pale ambao wale uliowapenda ukawaamini wanapodondoka, inasikitisha. Halafu inayouma zaidi ni pale ambapo wale uliowapenda ukawaamini wanadanganywa, halafu ulidhani wana roho wa kugundua kuna uongo, halafu hawagundui. Unasema my God. Unaweza ukawa umejaa roho jana, ukiamka asubuhi leo, don't think of yesterday.
True. Have to seek God again.
Seek God for today.
Jesus.
Hey.
Deception.
Ulizungumza kwa roho, ulinena kwa lugha jana, leo anza upya.
Orabashan. Yes, yes, yes. Haya.
Roho Mtakatifu ni hatari.
Ni kweli kabisa.
Ndio maana leo kanisa limejaa wanena kwa lugha wa jana, kanisa limejaa wanena kwa lugha wa
Wajana
Jana.
ya
watu. Mnanisikia watu wa Mungu?
Ndio, Pastor.
Hebu ninyi kwanza hii hapa namalizia, mwangalie mwenzako mwambie anamalizia sindano za mwisho.
Sindano za mwisho.
Ninahubiri injili ambayo nimewekea dawa ya Christapen.
Hey.
Nikidunga unasikia kama hivi, ananisema nini, ananisema nani, ananisema mimi. Hapana, nahubiri injili. Haleluya. Nimesema haleluya. Ninahubiri injili ya Yesu Kristo. Injili ambayo wakati mwingine ikija inakuja kama sindano, inachoma. Hakuna nesi ananiuzi kama yule ambaye anachoma taratibu, anajivutavuta, halafu sindano inauma. I say, unatamani sio umfanye nini? Anajivutavuta. Tena wale wa Tanzania mnawakumbuka wa zamani, hawaambiangi kitu wale. Anaweza kuchoma akakuumiza na hafungwi.
Hey.
Hatari. Unatoka kwenye sindano mguu hauna kazi. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Nimesema haleluya.
Hallelujah. Yesu wetu.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anataka kanisa la watu waliojaa roho ndio wanaoweza kukaa kwa ushirika. Kundi lolote tukulianzisha leo na Roho Mtakatifu hayumo, tusiseme ni milele. Tusijidanganye ni milele. Unaweza ukacelebrate mwaka mmoja leo, sasa tumetimiza mwaka mmoja, wewe subiri tu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna protection, hakuna ulinzi. Roho Mtakatifu hayuko pale. Wakadumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate, yani kushiriki meza ya Bwana, na katika kusali. Haya mambo manne, Fundisho la mitume, ushirika, kumega mkate na kusali ni mambo ambayo waliojaa Roho wanayafanya. Tena hayaji kwa kulazimishwa. Mnanisikia watu wa Mungu? Haleluya, haleluya. I'm about done, I'm about done, I'm about done. Kwa sababu ya kujaa Roho ndio maana waliweza kudumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Ukimuona mtu, haleluya, haleluya, ukimuona mtu anaanza kukwepa moja, mnanisikia?
Hallelujah. Yes.
Ukimuona mtu anaanza kukwepa moja, inua antena zako,
Mm.
anza kujihadhari na chachu. Mnanisikia?
Yes.
Hapana, hamnisikilizi, hamnisikilizi. Ukiona mtu katika ushirika, katika umoja wenu wa kimungu usiotafuta self interest, umoja wenye lengo la kumfanya Mungu ajulikane sana, la kumfanya Yesu ajulikane sana. Msingi wenu ni kumjua Mungu Baba wa kweli na kumjua Yesu aliyemtuma. Kama kundi lenu lengo ni hilo tu, hakuna biashara, hakuna ujanja ujanja, hakuna wizi, hakuna mambo mambo. Ukiona mtu anaanza kupungua katika mmoja, au ukiona anaanza kupungua katika haya, inua antena za kiroho.
Hmm. Mm.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Yesu akawaambia jihadharini na nini?
Pharisee and Sadukai.
Sio wao, chachu. Hakusema jihadharini na mafuta, sema jihadharini na chachu zao.
So, oh yes.
Mnaweza mkakutana dukani, mnaweza mkakutana mall, mnaweza mkakutana, lakini sio shida kukutana nao. Jihadharini na nini?
Church.
Chachu.
Hey.
Sasa kwa sababu ya muda niseme tu haraka, the word leaven or yeast or baking powder, it takes a small thing and magnifies it.
Nakwambia.
Whoa.
Nanisikia?
Ndio.
Chachu inachukua kitu kadogo inakafanya kanakuwa.
Kubwa.
Tungekuwa na muda tungeangalia na definition iko pale, lakini ni chachu inachukua kitu kadogo tu inakafanya kanakuwa.
Kanaumuka. Kanaumuka kakubwa.
Goodness, that's a good word.
Unachukua kamkate kadogo tu kapakie nini? Weka
Amira.
nini?
Amira.
Hamira. Jamani, mbona kama mnataka kusinzia?
Amira, Amira.
Au mnazungumzia mikate? Haleluya. Nimesema haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nimesema haleluya.
Hallelujah.
Jesus, that's powerful, Pastor. Very powerful.
Anawaambia jilinde na chachu. Shetani anajua the power of leaven. The devil knows the effectiveness of baking soda. The devil knows the effectiveness of yeast. Na ameitumia sana kuvunja ndoa nyingi, ameitumia sana kuvunja umoja mwingi, ameitumia sana kuvunja makanisa mengi. Na akimpata tu farisayo mzuri, nanisikia?
Yeah.
Akimpata tu mpiga solo mzuri, akimpata tu kijana mzuri ambaye hajawahi kujaa Roho Mtakatifu.
Mm-mm.
Mnanisikia watu wa Mungu?
Ndio.
Hajawahi kujaa Roho Mtakatifu. Ukimwangalia wewe mwenyewe unaona huyu hana roho.
Mm.
Shetani akimpata anasema huyu ndio mzuri kunitumikia, kusambaza chachu.
Chachu.
Unaweza ukawa una undugu vizuri na mama yako au baba yako mpaka atakapoingia mwenye
Chachu.
Miongoni mwa watu wenye chachu katika familia zetu Kuna wale mashangazi ambao wengine wanakuaga wako tu vile, yaani wanachachu vibaya sana. Mnanisikia?
Ndio.
Shangazi yako wewe hana shida. Namzungumzia shangazi wa nani? Wa brother Kiatu. Hapa nyie wote shangazi zenu wako vizuri sana. Haleluya. Lazima ujue ya kwamba yale maneno manne likipungua hata moja kwa mtu unatembea naye, step back quickly, jitoe haraka sana, uanze kumchunguza. Inawezekana ameanza kumpa sikio mtu mwenye chachu na chachu imemwingia.
Farisayo.
I speak out of experience.
Jesus. Hey.
Not only I've seen how chachu ya maneno inavyofanya kazi, nimeona, lakini nime experience. Na sio tu nilipoongea na Yesu akaniambia, ndio maana niliwaambia wanafunzi wangu, jihadharini na Mafarisayo.
Church.
Na chachu ya Mafarisayo. Kwa nini? Kwa sababu huko nje wameshanisema sana hawa watu, wamechafua jina langu. Walikuwa wanachafua jina la Yesu, mwana wa Mungu. Imagine, pamoja na miujiza, pamoja na mambo makubwa anayoyafanya, walikuwa wanapunguza nguvu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Muda umekimbia sana, nataka tumalize. Nataka kusema hili neno hili la muhimu sana wakati tunamaliza. Let's go to next. Let me go to next. One more point next, and then I'm going to close. Kwa sababu walijaa Roho, walipendana kama bila nini?
Unafiki.
Kwa sababu walijaa Roho, walipendana kama ndugu bila unafiki. Tofauti ya kanisa la kwanza na kanisa la leo. Kanisa la kwanza walipendana kama ndugu bila unafiki. Kanisa la leo tunapendana huku tukiwa tamka jamani, tamka, tamka, tamka.
Wanafiki.
Kanisa la leo tunapendana tukiwa, ukipata nafasi ya kumteta mwenzako na ukipata nafasi ya kumbetray mwenzako na
Wanafiki. Teta. Betray.
mnaongea kama vile betri iko down, lakini tunakwenda, mnajitahidi hata hivyo. Haleluya! Nimesema haleluya. Hebu nipatie vigelegele kidogo na makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya! Kwa sababu kanisa la kwanza walijaa Roho, upendo wao ulikuwa hauna unafiki. Leo kanisa tunalojenga inabidi uangalie angalie mambo. Maana yake leo mtu anaweza kuwa rafiki yako, kesho akawa vingine. Asubuhi unaweza kuwa na furaha na mtu, kesho amekuteta. Lakini lazima Bwana alikomboe kanisa, alifufue kanisa, alete uamsho kanisani. Turudi kwenye misingi ya Biblia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tupendane bila unafiki kwa jina la Yesu. Tupendane bila unafiki kwa jina la Yesu. Mungu alisaidie kanisa lake. Next point. I love my point. I love my point. Kwa sababu walijaa Roho, walikaa pamoja na kwa umoja bila kuhitaji kuchunguzana chunguzana. Siku hizi kanisa letu sisi, mkikaa pamoja na kwa umoja, chunga mzigo wako abiria. Unaweza ukawa umekaa kwa umoja na kwa pamoja, kumbe mwenzako anakuchunguza. Hivi marafiki zako ni kina nani? Hivi wewe yani, lakini hivi wewe kwa mfano yule mume wako huwa anakununulia lakini hivi kweli yule mke wako unafikiri kweli? Kwa Kiingereza wanasema bunwa bunwa. Vijana pekee yake ndio amenielewa hapa. Bunwa bunwa kwa Kiingereza ni mdomo mdomo. West Africa alisema tok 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 tok. Anasema you talk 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 talk. Kwa sababu walijaa Roho, walikaa pamoja kwa umoja bila kuhitaji kuchunguzana, kwa sababu walijaza. Mkijaa Roho hamchunguzani chunguzani.
Mnaambiana, mtu akikosea anakuwa anasema hafichi fichi. Si umejaa roho? Mnanisikia watu wa Mungu?
Yes.
Si umejaa roho? Jamani, naomba mnisamehe nimekosea hapa. Jamani, naomba mnisamehe nimekosea. Halafu hamkai kuweza kuvuruga. Let's go to number 6. Number 6. Kwa sababu walijaa roho wakashirikiana bila
Wivu.
kanisa lile. Kanisa la leo mnaweza mkashirikiana huku mwenzako ana wivu.
Wivu.
Na ushirikina juu.
Wivu nakuja na walozi.
Kabisa.
Mnashirikiana, mtu anaangalia unavaaje na yeye avae kama wewe. Halafu akishafika akawa anavaa kama wewe, anakuona wewe kama takataka. It's very sad. Hilo ni kanisa la leo. Kiasi kwamba ukiingia kanisa lolote la leo huwezi kuwa na uhuru. Si unajua?
Kweli.
Ukiingia na mifuko yako lazima ushikilie press yako. Maana ukizubaa press itafanya nini?
Kwenda.
Ukiingia na mchumba wako kwenye kanisa fulani, chunga mchumba wako, atakwenda na maji.
Ni mchumba mume mwenyewe.
Unaingia na mume wako kwenye kanisa, chunga mume wako. Unaingia na mke wako mzuri mrembo kwenye kanisa, chunga. Kuna mafia humo ndani, nakwambia. Siku moja utasikia habari yako. Kanisa la leo ni hatari. Tumekaa ndani ya kanisa la leo ni hatari, tofauti na kanisa hili la kwanza. Lazima turudi kwenye misingi ya kanisa la kwanza. Roho hataweza kufanya kazi kama alivyofanya kazi wakati ule. Roho hawezi kufanya kazi. Lazima tubadilike watu wa Mungu. Lazima tuokoke kweli kweli. We got to be saved for real. We got to be saved for real. We got to be prayer warriors for real. We got to know the word of God for real. We got to be Holy Ghost filled people in the name of Jesus. Ninaomba katika jina la Yesu, kanisa la leo na ANMC tuendelee kutakasika, tutakasike, tutakasike, tumjue Mungu Baba, Mungu wa kweli na Yesu aliyemtuma. Tujae Roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tukombolewe.
Ndio Bwana tusaidie.
Jesus.
Tusaidie Mwokozi.
Number 7. I'm about done. Number 7, about done. Kwa sababu walijaa Roho, kila mtu akaingiwa na
Na hofu.
Kwa sababu walijaa Roho. This is in your text, the book of Acts chapter 1 from verse number 1. You'll find it. Kwa sababu walijaa Roho, kila mtu akaingiwa na hofu. Hofu ya dhambi, hofu ya kuteta, hofu ya kumkosea Mungu, hofu ya kumpoteza Roho Mtakatifu, hofu ya kupoteza Roho Mtakatifu, hofu ya kuondokewa na Roho Mtakatifu kwa sababu ya uovu na dhambi za siri siri.
Kweli.
Siku hizi kanisa la leo dhambi za siri ni nyingi sana, dhambi za siri ni nyingi sana kwa sababu hakuna hofu. Kanisa la leo hatuna hofu, hatuogopi. Hata nabii akitokea akasema neno tunalichuja, na wakati mwingine tunamsukumia mbali. Mungu atusaidie kanisa la leo, Mungu atusaidie tuweze kuokoka tena, tujae hofu ya Mungu, tuogope dhambi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kanisa la ANMC na kuonya na kukemea kwa jina la Yesu. Kanisa la ANMC na kuonya na kukemea kwa jina la Yesu. Lazima ujae Roho Mtakatifu ndipo utaweza kuwa na hofu ya Mungu. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie jamani. Haleluya.
Ndio Yesu.
Na sio tu kwamba walijaa Roho, sio tu kwamba walijaa hofu ya Mungu, kwa sababu ya hofu ya Mungu iliyotokana na Roho Mtakatifu.
Miujiza.
Look at that. Angalia, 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 angalia jamani.
Miracles, miracles.
Angalia maajabu mengi na ishara zikafanywa na mitume.
My God.
Kumbe hata mitume wanaweza kashindwa kufanya miujiza watu wakipoteza hofu.
Ni kweli.
Yesu wangu.
Saidie.
Pastors may lose focus because of the people losing the fear of God.
Ndio.
The pastor can lose focus because the people have lost the fear of God.
And apostles and bishops can lose focus because the members have lost the fear of God. Wachungaji wanaweza wakapoteza mwelekeo kwa sababu watu na viongozi wa kanisa wamempoteza Roho Mtakatifu na hofu hawana tena. Tamwomba Joe kwenye keyboard. I'm gonna ask Joe to the keyboard. Mungu atusaidie sana kanisa la NBC. Tusipoteze hofu ya Mungu. Na kama huna hofu ya Mungu, ninakukemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kuamuru ujae Roho, upate hofu ya Mungu, uiogope dhambi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Jesus. Jesus. Jesus, come on, Joe. Jesus. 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 Tumepoteza roho, tumepoteza Roho Mtakatifu. Ndio maana hatuogopi siku hizi. Tunaweza tukakaa tukamteta mchungaji, tunaweza tukakaa tukamteta nabii, tunaweza tukakaa tukateta wachungaji, watu ambao Mungu amewapaka mafuta. Tunaweza tukakaa tukatukanana, tunaweza tukakaa tukafanya uzinzi kanisani, tunaweza tukaiba madhabahuni. Tusiogope kuiba madhabahuni. Watu wamefika mahali anaweza akaiba kanisani, akaiba madhabahuni, kwa sababu hofu ya Mungu hakuna, hajawahi kuwa na Roho Mtakatifu au alipoteza Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie kanisa lake leo. Mungu atusaidie kanisa lake. Wachungaji, Mungu atusaidie, tubakie na mtazamo, tubakie tunaenda mbele, tubakie tunaendelea mbele, tusonge mbele, tusipoteze mwelekeo kwa jina la Yesu Kristo.
Roho wangu akashindwa kufanya kazi, wachawi wakachukua nafasi nyumbani mwangu kwa sababu watu wamepoteza kuniogopa. Lakini narudisha hofu yangu katika nyumba yangu, ninarudisha hofu yangu katika nyumba yangu. Ninawakusanya walio wangu na kuwaweka sehemu moja, ninawakusanya walio wangu na kuwaweka sehemu moja, ili niweze kuyafanya yaliyo yangu, ili niweze kufanya matakwa yangu. Msiogope, kwa maana niko pamoja nanyi. Msiogope, kwa maana niko pamoja nanyi. Nilianza na ninyi, nilianza na ninyi, nitamaliza na ninyi. Oh, yaraboshaya. Wengi nimewafunza mahali hapa, wengi nimewainua mahali hapa, walikuwa hawajui kutabiri, nikawafundisha, lakini wameniacha, lakini wameniacha.
Yes, Lord.
Lakini mimi Bwana nainua wengine, nainua wengine.
Yes, Lord. Yes, God.
Msiogope, msiogope kundi dogo, bado kidogo, bado kitambo, nitalijaza kanisa na milango ya kuzimu haitaliweza.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Kwa jina la Yesu.
Oriasharabasaya, asema Bwana wa majeshi.
Kwa jina la Yesu. Jesus. Everybody stand. Everybody stand. Kila mmoja simama, kila mmoja simama. Kila mmoja simama. Tumefika mwisho wa ibada yetu, naomba tutumie dakika moja mbili tumwambie Bwana tutakase. Uanze upya. Miujiza itafanyika kwenye maisha yako ukijaa Roho. Miujiza itafanyika kwenye maisha yako ukijaa Roho. Mambo makubwa na ishara zitafanyika kwenye maisha yetu tukijaa Roho. Hebu tuanze upya kumwogopa Mungu tena. Tuanze upya kumwogopa Mungu tena. Tujae Roho watu wa Mungu. Tujae Roho watu wa Mungu. Tumpende Mungu watu wa Mungu. Tusome neno, tumjue Mungu wa kweli wa mbinguni na Yesu ambaye alitumwa na Mungu, katika jina la Yesu. Hebu fungua midomo yako uanze kuomba katika jina la Yesu. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakisogelea kiti chako cha rehema Bwana, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa neno la leo. Tunahitaji utubadilishe, tunahitaji utubadilishe, tunahitaji utuponye, tunahitaji utukomboe, tunahitaji ututakase tena. Takasa Kanisa lako, takasa watu wako, tutakase Bwana, tutakase Mungu wa kweli, tusaidie tukujue wewe, tusaidie tumjue Yesu katika jina la Yesu, tusaidie tujae Roho kwa jina la Yesu, tusaidie tujae Roho kwa jina la Yesu Kristo.
Korabasikarabosha. Ikadabokorobosha.
Asante Yesu, asante Mungu wetu mwema, tunalibariki jina lako Mfalme.
Sikarabo. Boshanda.
Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, utukufu ni wako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. And everybody say amen. Come on, give the Lord a mighty hand, everybody. Pigie Mungu makofi. We have come to the end of our service today. I want you to take home. Take this message home. Go listen to this message again. I stopped at the point number 7. I have about 6 more points, very important points. If God gives me an opportunity this Tuesday on Facebook Live, nitaweza kushare tena sehemu iliyobakia. Mungu akusaidie sana. God has miracles for us. I'm going to say one more time. God has miracles for all of us in this room. If we only know how to walk with God. If we only focus on walking under the fear of the Most High, in the name of Jesus. And I begin to bless you now. Every one of you in this room, I bless you in the name of Jesus. I speak healing kwa jina la Yesu. I speak protection on every one of you kwa jina la Yesu. I speak coverage and covering on you and your life, your children and your marriage in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, I speak protection on your job, your finances kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, Mungu akulinde kwa jina la Yesu. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Mungu akuponye kwa jina la Yesu. Mungu akulinde kwa jina la Yesu. Mungu akushike kwa jina la Yesu. Mungu akupiganie kwa jina la Yesu. Bwana asimame nawe kwa jina la Yesu. Bwana akutetee, akutetee kwa jina la Yesu. Ukionewa, Bwana akutetee kwa jina la Yesu. Ukisingiziwa, ukisingiziwa, Bwana akutetee kwa jina la Yesu. Akuinulie watu, akuinulie watu kwa jina la Yesu. Bwana akulinde na magonjwa. Bwana akulinde na corona. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Give the Lord a mighty hand, everybody. Pigie Mungu makofi. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Kwa wale ambao mmejiunga nasi na unapenda kumtolea Mungu sadaka yako kutumia Cash App, unaweza kumtolea Mungu sadaka yako kwa namba hiyo unayoiona katika skrini yako chini kabisa, kwenye comment chini kuna namba ya simu ambayo unaweza kuitumia Cash App kumtolea Mungu sadaka yako kwa Cash App. Na kama unataka kutuma sadaka kutoka nje ya nchi, unaweza kuwasiliana na sisi ili uweze kutuma kutumia PayPal. Mungu atubariki sote na mwende na amani ya Bwana. Amen.